Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba hipi ni hatima ya wanajeshi wa Urusi nchini Syria baada ya kuanguka katika utawala wa Assad. Putin alimuunga mkono Bashar al-Assad wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria, na tangu mwishoni mwa Septemba mwaka 2015 vikosi vikubwa vya jeshi vya Urusi vimewekwa nchini humo. Mwanzoni mwa mwaka wa 2024 idadi yake iliungana na ushahidi usio wa moja kwa moja kwamba ilikuwa ni karibia watu takriban 7,500. Hatima vikosi hivyo haijulikani baada ya kuanguka utawala wa Assad. BBC idhaa ya Kirusi ilijaribu kubaini ikiwa Urusi itaweza kuondoa wanajeshi wake kwa usalama nchini Syria. Vituo viwili vikubwa zaidi vya kijeshi vya Urusi nchini Syria ni kambi ya jeshi la wanamaji huko Tartus pamoja na kambi ya jeshi la anga la Khmeimim karibu kilomita 20 kusini mashariki mwa Latakia. Lakini upande wa Urusi unasisitiza kuwa kituo cha Tartus hakiwezi kuzingatiwa kama ni msingi kamili. Anasema ni mahali pa kutengeneza meli tu. Mbali na vituo hivi viwili vikubwa, vitengo mbalimbali vya usaidizi pamoja na vituo vya ukaguzi pia huenda vilikuwa karibu na hapo. Putin alimuunga mkono Bashar Assad wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria, na tangu mwishoni mwa Septemba 2015 vikosi vikubwa vya kijeshi vya Urusi viliwekwa nchini humo. Mwanzoni mwa mwaka wa 2024 idadi yake kulingana na ushahidi usio wa moja kwa moja ulikuwa karibia wanajeshi 7,500. Baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad, hatima ya vikosi hivi bado haijulikani. Mnamo mwaka wa 2017 Moscow pamoja na Syria zilisaini makubaliano juu ya matumizi ya kambi za Tartus pamoja na Khmeimim kwa muda wa miaka 49, yani hadi mwaka wa 2066. Hata hivyo ni vigumu kubaini ikiwa Urusi itazichukua kabisa. Viongozi wa Urusi wameweka wazi kabisa kuwa hawana mpango wa kuendelea kutumia kambi hizo mbili. Msemaji wa Urusi Dmitry Peskov alisema siku ya jana kwamba Moscow itajadili hatima ya vikosi vyake nchini humo na mamlaka mpya nchini Syria. Muda mfupi kabla ya hapo, kituo cha CNN idhaa ya Kituruki iliripoti kuwa Urusi iliomba Uturuki msaada wa kuondoa usalama kabisa wanajeshi wake nchini Syria. Ombi hilo anakuambia halikuwa linaashiria kambi kubwa, bali ilikuwa ni kuondolewa kwa wanajeshi waliokuwa katika maeneo tofauti katika nchi hiyo. Wiki chache tu zilizopita, wanajeshi wa Urusi walipelekwa katika maeneo mbalimbali nchini Syria. Umbali kati ya mitambo ya kijeshi ulikuwa ni mamia ya kilomita. Sasa wanasema baadhi ya vitengo vya wanajeshi wa Urusi vimejikuta katika hali ya kutengwa na vikosi vikuu. Katika upande mmoja, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi katika jimbo la Duma aliripoti kuwa vituo vya kijeshi vya Urusi pamoja na vikosi vya kijeshi nchini Syria haviko chini ya tishio na hakuna vitendo au vitengo vya kijeshi vilivyotengwa nchini Syria. Uturuki inakabiliana na Wakurdi kaskazini mwa Syria baada ya kuanguka katika utawala wa Assad. Israeli pia ilikalia maeneo salama ambayo yaliwekwa katika milima Golani baada ya kuanguka utawala huo. Katika upande mwingine, picha ambazo zimesaidiwa kupigwa na wanajeshi wa Urusi ambao walijikuta wakiwa wametengwa wakiwa umbali wa kambi zao zinaonekana katika mitandao ya kijamii kwamba ni vigumu kabisa kuthibitisha uhalisia wa hali ilivyo kwa sasa. Wanasema pia kuna video ambazo zimewekwa katika mitandao ya kijamii ambazo kwa kuzingatia maelezo zimeonyesha msafara wa wanajeshi wa Urusi wakiwa kando ya barabara za Syria. Mkuu wa huduma ya ujasusi wa mambo ya nje ya Urusi alisema kwamba Urusi inafanya mazungumzo na mamlaka mpya kuhusu usalama wa raia wa Urusi nchini Syria, lakini kimsingi inawaruhusu wanadiplomasia pamoja na wafanyakazi wa misheni zingine. Kambi ya anga ya Crimea pamoja na kambi ya wanamaji huko Tartus iko magharibi mwa Syria katika pwani ya Mediterania. Malengo ya kambi hiyo yapo kaskazini katika mji wa Kamish ambao uwanja wake wa ndege Urusi umetumia kwa helikopta za kijeshi.
Usafiri wa anga wa Urusi pia umetumia kambi kubwa zaidi ya anga ya jeshi la wanahewa la Syria katika uwanja wa ndege wa T4. Hadi hivi majuzi wanajeshi wa Urusi huenda waliwekwa katika eneo lake. Kambi hiyo iko karibu kilomita 50 magharibi mwa pwani. Mtaalamu wa kijeshi wa Urusi ambaye hapo awali alitoa maoni juu ya hali ya Syria katika BBC idhaa ya Kirusi mara kadhaa na kuweka maelezo katika mitandao wake wa Telegram, siku ya Jumapili asubuhi aliashiria kuwa wanajeshi wa Urusi katika eneo la T4 walitengwa kutokana na harakati za waasi wa Syria. Pia wanajeshi wa Urusi waliwekwa katika vituo vingi vya ukaguzi na walishika doria huko Poraj, eneo la kaskazini na kaskazini mashariki mwa Syria ambalo linadhibitiwa na vikosi vya Wakurdi. Wanajeshi wa Urusi pia huenda walitumwa katika maeneo ya Delzi magharibi mwa Syria. Hii imethibitishwa moja kwa moja na chaneli ya Kirusi ya Information ya kijeshi ambayo ilipachika picha za harakati za wanajeshi wa Urusi katika jiji hilo kwa kuangalia maelezo yao. Hayo magari pamoja na vita yalikuwa yakitoka kaskazini kuelekea katika mji wa Kamshin. Hatimaye polisi wa kijeshi wa Urusi walipanua uwepo wao katika milima Golani katika eneo la mpaka wa Israeli pamoja na Syria. Sasa jeshi la Israeli limedhibiti kwa muda eneo lisilo na ulinzi katika eneo hilo, likisema kwamba makubaliano ya mwaka 74 ya kujitenga pamoja na Syria yaliporomoka na waasi kuiteka nchi hiyo. Urusi ilihitaji kambi za kijeshi nchini Syria sio tu kuunga mkono utawala wa Asadi, walihakikisha uwepo wa kijeshi wa Urusi katika Mashariki ya Kati na pia walisaidia usafirishaji wa watu pamoja na bidhaa kwenda Afrika, ambapo Urusi imekuwa na maslahi makubwa kabisa katika miaka ya hivi karibuni. Umuhimu zaidi ni kituo cha anga cha Kremlin ambacho nakwambia kilitumika kama ni sehemu muhimu ya vifaa kwa miradi yote ya Afrika ikiwa ni pamoja na Wagner pamoja na PMC. Wanasema ikiwa Urusi itaweza kufika au kufikia makubaliano pamoja na mamlaka mpya za Syria juu ya kuhifadhi kambi zake, itakuwa ni mpango tofauti sana. Sasa Moscow italazimika kulipa Damascus kitu ili kupata kibali kingine. Kama mwandishi wa BBC Moscow Steven alivyosema kwamba kutuma maelfu ya wanajeshi kumsaidia Assad mnamo mwaka wa 2015 kulionekana na Putin kama ni njia ya kunadi uwezo wa Urusi duniani, ikiwa ni changamoto yake ya kwanza kubwa kwa mamlaka ya kimataifa na ya magharibi pamoja na utawala nje ya utawala wake wa zama za Kisovieti. Wakati fulani imeonekana kana kwamba operesheni ya Urusi nchini Syria imefanikiwa, lakini sasa anasema matokeo ya uwepo wa kijeshi wa muda mrefu wa Urusi nchini Syria yanatiliwa shaka zaidi.